Kuna makanisa ambayo kijana anaweza kaingia amevaa kasroma na asiwe na shida. Sasa hivi kuna makanisa kijana anaingia amepiga debedesha na asiwe na shida. Sasa hivi kuna kanisa ambayo binti ataingia yuko nusu uchi na hana tatizo.
E bwana, mambo vipi? Mimi ni Side Boy aka Kaplan OG on TWM. Nazidi kukiwakilisha vyema hapa katika miabara yetu ya TWM hapa kambini Nyarugusu nchini Tanzania. Na leo katika harakati za kukutafutia ni kipi bora cha kukuletea ili upate kukitumia na ushibe zaidi, tumekutana na moja kati ya vijana, na maanisha ni kiongozi wa vijana hapa kambini Nyarugusu, na si mwingine ni Lukuzi ya Balezi, Dr. ya Mungu Alinoti, na tutakuwa na mawili matatu manne ya kuzungumza na yeye kuhusiana na mmomonyoko wa maadili kwa vijana wenzake. Hivyo uwe makini na utufuatilie ili upate kujua mengi zaidi katika siku hii ya leo. Kaka, habari yako?
Ni nzuri.
Vipi, mambo yakoje mpaka sasa?
Namshukuru Mungu mambo yako vizuri. Yes.
Na labda niseme kwanza hongera sana kwa kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine, na maanisha kwamba kutoka katika lile jimbo la mabachelors na kuamua kuwa katika familia, yani kuwa responsible kwa mtu.
Asante sana, shukrani. Nashukuru sana. Binafsi sielewi watu ambao hawajaoa wanaishije.
Okay.
Kusema ukweli sielewi. Sielewi kabisa.
Na vipi wewe ulijisikiaje baada ya kufanya hatua kama hiyo?
Nadhani nilijisikia vizuri, na kwa sababu maandiko anasema Mungu akaona si vyema mtu kukaa peke yake.
Kamfanyia.
Akamfanyia msaidizi. Kwa hiyo si vyema mtu kukaa peke yake. Mungu ndo ameona si vyema. Yes.
Sawa, na nadhani siku ya leo nitaka tuongelee kuhusiana na mmomonyoko wa maadili kwa vijana wenzetu.
Okay.
Tukiongelea swala la mmomonyoko wa maadili, nadhani bila shaka kuna kitu ambacho kinakujia katika ufahamu wako. Na vipi unaweza ukatuambia nini kuhusiana na maadili ya vijana na maendeleo ya vijana katika siku hizi ambazo tunaziishi mpaka sasa? Nadhani kuna namna ambavyo wao vijana wenyewe wanajiita kwamba sijui vitoto vya 2000 sijui, na wana mambo yao ambao wanayafanya. Wewe wahisi kwamba mambo hayo yanatokana na nini zaidi?
Basi nishukuru kwanza kwa kupata fursa kwenye jukwaa hili la
TWM.
TWM, yes. TWM, na nashukuru tu kwa vile kwamba swali linahusu vijana na mimi pia nimeshirikishwa nikiwa mmoja wao kama kijana. Naam, lakini hata hivyo mimi nadhani ni tunazungumzia katika mazingira yetu. Tunazungumzia katika mazingira yetu kwa sababu ni humu tunaona kwamba zaidi siku zinavyokwenda mmomonyoko wa maadili si mashuleni, katika jamii na hata makanisani, hali inazidi kuwa si nzuri. Vitu ambavyo tulikuwa tunaviita haramu tunaanza kuvifanya, vitu ambavyo tulikuwa hatuvifanyi pia tunaanza kuvifanya. Mambo ambayo yalikuwa yanaonekana kwamba si kawaida kuyafanya yanaonekana yameanza kuwa ni mambo ya kawaida. Lakini pia kila mara ambapo huwa ninapata fursa ya kuongea kwenye jukwaa la TV yoyote kuhusiana na swala zima la mmomonyoko wa maadili kwa vijana, huwa naanza kuzungumzia base, kwa sababu msingi wa kila familia ni katika twaa la baba na mama. Kwa hiyo haidhuru elimu ambayo tunaipata mashuleni, makanisani, I mean kwenye dhehebu tunazoziingia au dini, kwa sababu tukisema dhehebu huenda wapo Muslim na watu wengine. Lakini msingi wa yote, kabla mtu hajakwenda kwenye imani, kabla mtu hajakwenda shuleni, msingi unaanza ni nyumbani. Na ndio maana kila mara nikipata fursa ya kusema jambo kama na hili, lazima kwanza tuangazie kwa wazazi wetu. Ni kwamba mti hauwezi ukaharibika ikiwa bado shina limekaza. Kwa hiyo nadhani kwamba kuna namna ambavyo wazazi wetu waliweza kupoteza mwongozo hapo awali walivyokuwa wanatulea. Tutakwenda kuzungumzia huenda sekta au pointi zingine, lakini pointi ya kwanza ambayo hahitaji mtu akubali mpaka uwe ukweli, maanake hata mtu akikataa huu ndio ukweli. Jambo la kwanza kabisa ambalo linasababisha kwamba kizazi chetu kinakwenda ovyo ni familia. Nikizungumzia familia nazungumzia shina, manake ya malezi ya nyumbani. Si kwamba walezi wamekuwa tofauti, baba zetu mama zetu ni wale wale, lakini kuna namna ambayo nahisi kwamba wameachilia mambo.
Kuna namna ambayo nahisi kwamba ameachilia mambo, kwa sababu ambao walikuwa wanatuchapa viboko miaka ile ndio hao hao ambao hatuchapi viboko siku hizi. Yes. Ambaye alikuwa aruhusu mtoto wake kuvaa kimini miaka ile ndo ambaye anaruhusu mtoto avae kimini mwaka huu. Kwa hiyo ikiwa mzazi anasema kwamba mtoto hatotoka hivi hapa kwangu, kuna watu tulikuwa tunawekewa nidhamu kwamba saa za mwisho kufika hapa nyumbani saa 1 kila mtu amekuwa amefika nyumbani. Na ikiwa unafika saa 2 basi una kesi ya kujibu nyumbani. Na kila mmoja alikuwa anatembea na point kwamba kwetu sisi huwa tunaingia nyumbani ni before saa 1 ya usiku lazima mtu awe pale. Kwa hiyo kuna namna kwamba wazazi wameachilia vitu wakidai kwamba ndio uzungu mwingi, lakini si uzungu. Mimi ni shahidi wa tukio moja ambalo linaendelea hapa katika mazingira yetu, na kipindi niliwahi kupata fursa ya kufanya mahubiri mahali fulani, niliweza kulisema hadhara, nikalikemea kwa sababu si jambo zuri. Ni swala zima la pedi, tunaishi hilo swala sana. Mama anafua pedi zake anazianika pale. Kwa jinsi nilivyofundishwa katika imani, lakini pia katika elimu yangu niliyoipata shuleni, pedi inasitiri sehemu ya tupo mwanamke kwa ajili ya hedhi. Hedhi ndio kitu ambacho kinasababisha kwamba mwanamke aweze kupata au asipate uzazi. Kwa hiyo tukizungumzia swala zima la samani, inaweza ikabeba samani moja au ikawa na asilimia zaidi kuliko hata chupi anayoivaa. Lakini mama anapata ujasiri wa kufua pedi, anaanika pale, watoto tunaona. Siku moja nilisikia wazazi wanadai kwamba tumekuwa uzunguni, kwa hiyo si mambo ya kuficha. Nani ambaye hajui pedi hapa? Hapana. Nadhani si jambo ambalo ni la kawaida. Japo ukimuuliza kila kijana atakwambia kwamba si mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne kuona chupi ya mama yake imeanikwa nje. Tunaishi hayo matukio sana hapa nyumbani. Vitabu vya kidini kama Qur'an na Biblia inasema kwamba ni laana mtoto kuiona tupu ya mzazi. Sasa ikiwa naiona tu, ikiwa ni laana kuiona tupu ya mzazi, mimi nimeanza kuiona chupi ya mama imeanikwa nje au imewekwa huko nyuma, ni mimi naishuhudia kwamba tuna uhakika gani kwamba watu laani bila wao kujua. Kwa hiyo kuna elimu ambazo nahisi kwamba kabla ya kutaka kwamba sisi vijana tubadilishwe, nadhani watoaji elimu wangeshambulia kwanza kwenye shina, kwa sababu kuna namna ambayo wazazi wanajiendesha ambao si mwenendo ambao unatakiwa kuwa na wazazi wetu. Yes, kwanza point ya kwanza mimi naweza nikazungumza ni hiyo.
Hapo katika mazungumzo yako au maongezi yako kwa kufafanua, uliongea kwamba singomaza nao huchangia sana katika kuwalea watoto vibaya, maana kunakuwa kuna ukosefu wa mzazi wa kiume. Ni vipi wewe unahisi kwamba kinachochangia sana na kinachosababisha masingomaza kuzidi kuwa wengi hapa kambini ni kitu gani zaidi?
Nasikitika kwa sababu nikishaona shida kwamba ni jambo fulani, hata yakija maswali 1000 mimi nitaona shida ni lile lile. Ndio maana nilijaribu kufanya na media moja hapa nyumbani content inayofanana na hii. Alipoipeleka kwa wazazi ikawa ni vita. Hapana, watoto sisi tunawashauri hawataki kusikia. Mambo yakawa mengi sana, kwa sababu alipofuata ile interview alikuta kwamba takriban kama maswali yote mimi nilikuwa nakwenda pale pale. Watanzania wanasema anapiga kwenye mshono. Kwa hiyo alipojaribu kunipeleka kulia kushoto, bado mimi niliweza kumrudisha kwenye point. Ikiwa tuna asilimia kubwa sana ya singomaza katika mazingira yetu ni kwa sababu ya wazazi. Yes, ni kwa sababu ya wazazi, kwa sababu maadili ambayo wazazi wanatuleamo ndo yanafanya kwamba watoto wajiendeshe kwa namna wanayotaka. Sitaki kumexpose mtu, lakini mimi ni mkufunzi wa jamii, sitokwenda mbali. Nina mdogo wangu ameolewa, aliolewa kabla sijaoa. Mimi nimeoa hivi majuzi, ila mdogo wangu tayari ana watoto wawili, inawezekana na watoto wawili na nusu. Yes. Kabla mdogo wangu wa kike hajaolewa, kuna namna fulani ambayo mbele ya macho yangu ilikuwa si nzuri. Nazungumzia mwenendo. So nilipojaribu kusimama kama kaka, alinikanya ni mzazi. Narudia kusema simu expose mtu, lakini nikiwa nataka kufundisha lazima niseme kile ambacho kiko dhahiri. Nakumbuka vizuri ilifika hatua mpaka nikachukua simu ya mdogo wangu, alikuwa na simu ndogo kulingana na shuhuda ambazo nilizikuta kwenye simu yake, nikasema hapana, hii simu hutoitumia. Baba yangu aliniita akaniambia, nilisikia kwamba umenyang'anya simu ya dada yako. Dada zako walio mbele yako wote waliolewa na hakukuwa na simu. Kwa hiyo simu haiwezi ikawa sababu ya mdogo wako kuchukua ujauzito au hapana.
Kwa hiyo wakati huu ninaposema hili neno, rudisha simu ya mdogo wako, na sitaki comment. My friend, you know, the way unajisikia kwamba unajihisi kwamba una mamlaka ya kufanya kitu, alafu mamlaka ya juu yanakuja kuimpose bila kufanya tafiti za ndani kwamba ilikuwa kuwaje.
Unajikuta kwamba wewe sio kitu yani.
Jackson wa Kizazi Kipya anasema kwamba unajihisi umetepeta. Siku ile nilitepeta, nikaja kuchukua simu bila comment kama ilivyotolewa order, nikamrudishia simu yake.
Ukairudisha.
Ikiwa kweli kile ambacho nilikuwa nakiona kiko kweli, huyu mzazi akisimama kwa namna hii anapeleka wapi huyu binti yake? Tuchukulie kwamba huyu ambaye alikuwa anatembea na huyu binti akamwachia ujauzito na akakimbia, kosa litangukia kwa nani? Kumbe uangalizi na uzembe unabaki kuwa ni kwa mzazi. Kwa hiyo ikiwa huyu binti ikiwa dada yangu kwamba yule kwa sababu dada yangu aliolewa akiwa tayari na ujauzito akapelekwa kwake. Sasa nichukulie kwamba yule ambaye kwa sasa ni shemeji yangu kwamba angemtupilia dada yangu akazalia nyumbani, ili kosa tayari lingeweza kumuhusu mzazi, kwamba kuna namna ambavyo binti alikuwa na mwenendo ambao haueleweki, lakini msimamizi na mwangalizi akaona kwamba ni jambo la kawaida na akaona kwamba ni jambo ambalo halina shida, akaachilia. Kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii pointi za single mothers zinaleta shida kubwa sana, na hoja nyingi zinatolewa kwa kuweza kuwalaumu vijana kwamba ikiwa kuna kuwa na single mothers wengi ni kwa sababu vijana ndo ambao wanaachilia, hawasimamii majukumu yao. Anakuja kijana anampa binti ujauzito na anamwachilia huyo binti. Okay, shida sio hiyo. Yule kijana amefundishwa vibaya na wazazi, na huyu pia hakusimamiwa vizuri na wazazi. Kwa hiyo kwa namna yoyote mimi ninawataki wazazi. Ina maana wazazi wanaoniona pale, shida ni ninyi wazazi. Yes.
Vizuri sana. Na vipi, na kwa sababu saizi ushatoa maelezo mengi ambayo yametosheleza kuhusiana na hali ya mmomonyoko wa maadili wa vijana hapa kambini, namaanisha vitoto vya 2000. Na hususan pia tumegusia kuhusiana na single mothers, nako pia tumegusa huko. Vipi wewe, labda ungetoa ushauri gani kwa wazazi au niseme jamii na kuangalia pale katika miabara yetu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, wafanye nini ili angalau turudi kwenye maisha kama yale ambayo tushayaacha ambayo ilikuwa ni ya maadili mazuri?
Yes, shukran. Mimi nadhani kwamba katika haya machache niliweza kuieleza, ushauri mdogo kwa namna ya kutafuta suluhu ninaweza kutoa katika jamii kwa wakufunzi, watoa elimu na watu wanaotusimamia, lakini pia na hata kwa watu husika ambao tunazungumzia vijana. Na pointi ya kwanza ni niongee tu katika uchache kwa sababu mengi ndo nimekwisha kuyaeleza, na mwenye macho huwezi kumwambia aone, lakini pia sikio la kusikia si lazima uongee maneno mengi sana. Na ikiwa nimekwisha kuongea mengi, nitajaribu kufupisha katika namna ya kutoa ushauri. Jambo la kwanza ni wazazi wetu wajaribu kujisimamia na kuangalia nafasi zao, kwa sababu haizuru shinikizo, haizuru mashirika, haizuru jamii, lakini bado tuna ushuhuda wa watoto ambao wanaishi katika maadili mazuri. Wanaishi katika maadili mazuri. Na ushauri wangu mwingine, kwa vile mimi ni mwanadini, ni kwamba ikiwa wamehisi kwamba huenda pana ugumu sana wao kutusimamia sana, basi angalau, hiyo ni angalau, kwa sababu usimamizi thabiti ni katika familia. Lakini ikiwa mzazi amejisi kwamba katika mengi ameshindwa kusimamia, angalau amkuze mtoto katika mazingira ya kidini. Dini tumeletewa na wazungu, oh, dini ni ukoloni, oh, haina shida. Lakini angalau kupitia dini tuna ushuhuda wa vijana ambao wanaishi katika unyoofu. Ikiwa ni Muislamu, ajaribu kumsogeza mtoto kwenye dini. Ikiwa anahisi kwamba yeye ile jukumu itakuwa ni nzito kwake, amsogeze mtoto sana kwenye dini ya Uislamu. Ikiwa ni Mkristo, amsogeze mtoto sana kwenye dini ya Ukristo. Hapo ni kwa wazazi. Lakini pia kwa watoaji elimu, ningeomba kwamba wajaribu kuliangalia ili pointi kwenye shina kama nilivyotangulia kusema. Ushauri wangu kwa watoaji elimu ni kwamba wasivamie tu vijana, hapana, waangalie wazazi ambao ndio wasimamizi na walezi wakuzi wa vijana. Yes. Lakini pia kwa wasimamizi wa dini, kwa sababu pointi zote ninazozigusa hao ndio ambao wanahusika na maadili katika jamii zetu. Wasimamizi wa dini, kuna mambo tunayaachilia sana. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanywa makanisani vikaitwa haramu, lakini sasa hivi vinafanywa vinaonekana vya kawaida. Sasa hivi kuna makanisa ambayo kijana anaweza kaingia amevaa kasroma na asiwe na shida.
Sasa hivi kuna makanisa kijana anaingia amepiga debedesha na asiwe na shida. Sasa hivi kuna kanisa ambayo binti ataingia yuko nusu uchi na hana tatizo katika jamii. Lakini pia kwa upande wa vijana husika, niseme kwamba kuna watu ambao walilelewa bila wazazi, bila mama au bila baba. Lakini pia kuna watu ambao walilelewa bila mama na bila baba. Na kuna watu ambao walikuwa katika hayo mazingira wakapata fursa ya kulelewa na walezi kwenye vituo vya watoto yatima. Lakini wapo ambao hawakupata hata hiyo nafasi. Walikuwa katika mazingira mabaya bila wazazi, ajui atapata wapi mshauri, ajui kwamba atakula nini, atapata usia kwa nani. Kama vile ambavyo misali moja ya Kichina inasema kwamba watoto wa namna hii walikuwa wanasikia mbi toka. Kwa hiyo pale ambapo wale ambao na wazazi wanapata kaushauri na mwenyewe anajaribu kusikia kale kale ambako anakapata pale kanamsaidia. Anakuta kwamba kuna sehemu kunatolewa usia au ushauri kwa namna ambavyo kijana anaweza kaishi. Yeye ana mzazi wa kumshauri, lakini kile ambacho anakisikia kwa watu wengine anakinasa, kiko pale, anakishikilia na kinamsaidia. Sasa mara ngapi kwa huyu ambaye, kwa sababu siamini kwamba japo tunawaandama wazazi, lakini siamini kwamba kuna wazazi ambao wanawashinikiza watoto kwamba lazima afanye makosa. Na ikiwa wapo hao wazazi wajinga, au si wajinga, kwa sababu wazazi wajinga ni wengi, wajinga sana, au wazazi wajinga sana ambaye yeye ndo sababu, yani yeye ndo anamsukuma mtoto akafanye upuuzi, au wapo, lakini ni asilimia chache sana. Kwa hiyo tumesema wazazi wanaachilia, na namna ya kuachilia ni kwamba juhudi ya usimamizi wa majukumu si kama ile ya awali. Namaanisha kwamba bado angalau kuna namna wanasimamia. Na ndio maana wao pia wanadai hapana, vijana hawasikii. Si kweli vijana hawasikii, kwa sababu wale wale ambao walikuwa wanatushauri miaka ile ndo hawa, na wale ambao walikuwa wakisikia miaka ile ndo ambao hawasikii miaka hii. Ina maana kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo pointi si kutaka tu kuwaacha kiwazazi, lakini kutaka kusema kwamba mzazi hawezi akamtuma mtoto akaibe. Of course mzazi anaweza akakuona umetoka nyumbani umepiga mlegezo na asikuhukumu, lakini hawezi akakwambia yeye kwamba ufanye hivyo. Kwa hiyo kuna the way kwamba wazazi huwa wanatushauri mambo ya kufanya, japo si kwa juhudi zile za awali. Sasa ikiwa tunapata angalau asilimia 3, 4, 5 za kupewa ushauri wa kipi cha kufanya, wakati kuna watu ambao hawana hata wazazi, wakipata hayo madogo wanaishi vizuri, mara ngapi sisi ambao tumezungukwa na watu? Kwa hiyo pointi kuu ni kwa vijana kwamba katika yale machache ambayo tunayapata kutoka kwa walezi tujaribu kuyafanyia kazi, kwa sababu pia ni malalamiko ya wazazi wetu kwamba vijana hatuwasikii. Kwa hiyo tujaribu kufuata kile ambacho wazazi wanatuambia, lakini pia tofauti na kile ambacho wazazi wa nyumbani wanasema, bado kuna mashauri tunayapata huko mtaani. Ikiwa tungeweza kuyafanyia kazi, nadhani kwamba tungekuwa na kizazi bora. Ya kwangu tu ni hayo.
Asante sana. Nadhani hayo ni machache kutoka kwa Lukuzi ya Malezi. Mimi namuita Dr. ya Mungu Alinoti na namuita mwalimu kwa sasa kwa sababu ametoka kukufunza mengi na ana mengi ambayo atakufunza zaidi. Nadhani kipindi kinachokuja kitakuwa ni kipindi ambacho kitahusiana na ndoa za mbali, inamaanisha ndoa za nchi tofauti. Watu mlioana mkaachana, huyu akaenda Australia, mwingine kabaki kambini, mmoja akaenda Kongo, mwingine akaenda Zanzibar, wapi huko Mozambique. Nadhani tutaliongelea katika kipindi kinachokuja na tutakuwa na mwalimu huyu huyu ambaye ametoka kufundisha somo hili la leo la mmomonyoko wa maadili wa vijana. Sina mengi ya kuzungumza, niseme tu asante sana kwa kuendelea kuwa moja kati ya mafansi wetu na kuendelea kutusapoti katika swala la kuview na kushare na watu wengine. Hivyo usisahau kusubscribe kama ilivyo ada, kushare pia na kucomment na kulike channel yetu ya TWM. Asante sana.